Popote nitakwenda mie. Siachi Simba dume peke yake liyokiwa. Siachi Simba dume peke yake liyokiwa. Popote nitakwenda mie. Popote nitakwenda mie.
Asante sana Bwana Faida kwa ujumbe mzuri, ujumbe uliopendeza. Ukisikiliza hii nyimbo, licha raza ya nyimbo, kuna maneno yanafundisha kwenye nyimbo. King Faida anasema siachi Simba yangu peke yake kaliwa nini? Ikalia ukiwa. Huu ni ujumbe, na huu ni ujumbe tosha kwenda kwa mashabiki bora kwenye bara la Afrika. Huu ni ujumbe tosha kwa mashabiki bora wa Afrika Mashariki na ya Kati. Na huu ni ujumbe bora kabisa kwa mashabiki bora wa Tanzania, kwa maana Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ubora wa hii nyimbo inasisitiza kwamba sisi Simba ndio mashabiki bora kwenye bara la Afrika. Na ubora huu haukuja kwa bahati mbaya. Ubora huu umekuja kwa kufanyiwa kazi. Moja ya kazi ili uwe shabiki bora, maana yake ni kwenda kuisupport timu yako pindi endapo inapocheza. Aidha iwe katika mkoa wa Dar es Salaam, nje ya mkoa wa Dar es Salaam au nje ya nchi. Na kwa bahati nzuri ubora huu tumeteuliwa na wenye mpira wao kwenye bara la Afrika, kwa maana ya CAF. Nitatumia dakika chache sana kuongea na mashabiki bora wa Simba Sports. Kuongea na mashabiki bora wa bara la Afrika ni sisi. Moja ya ubora wetu ni kuhakikisha kwenda uwanjani kwenda kuisupport timu yetu. Wakati wa kuonyesha ubora umewadia. Wakati wa kwenda kuonyesha CAF kwamba hamkukosea umewadia. Maana yake tarehe 25 tuna game dhidi ya ASEC Mimosas katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Hii mechi watu wa kwanza wanasimamia na kuiangalia ni chama cha mpira wa miguu Afrika, kwa maana nini? CAF. Wao ndio tuteua sisi kwa mashabiki bora. Ili ubora wetu uendelee, maana yake lazima tuende katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Guys, napenda sana kuzungumza cha mbele kinachokuja kuliko ni kilichopita. Twendeni wana Simba tukatekeleze majukumu yetu kama mashabiki. Mimi ninachoamini siku zote kwamba mashabiki tuna pati yetu kwenye klabu, mashabiki tuna sehemu yetu jinsi ya kuisupport timu yetu. Moja ya pati yetu kuhakikisha tunakwenda kuisupport timu kwa hali yoyote. Tuisupport wakati wa mvua, tuisupport wakati wa jua, tuisupport wakati wa raha, tuisupport wakati wa shida. Na ndio maana King Faida anasema, Faida, piga kile kijimbo kinasemaje?
Siachi Simba dume peke yake liyokiwa. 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 Popote nitakwenda mimi, kwa nguvu kuishangilia, nitakwenda kwa nguvu kuishangilia. Cheza vimba vimba ukicheza na Simba.
Faida, kumbe kuna kitu pale kaongeza, nilikuwa sikusikia. Anasema popote nitakwenda. Mechi inachezwa Benjamin Mkapa. Wana Simba, naamini kiingilio kimewekwa ambacho wana Simba tuna uwezo wa kukimudu na kukilipia. Siku zote ili timu ifanye vizuri lazima nguvu ya mashabiki inatakiwa katika hiyo timu. Sisi ni watu muhimu kwenye timu. Na ndio maana hata wachezaji wacheze itakavyokuwa, lakini wao cha kwanza wanaangalia namna ambavyo support wanaipata kutoka kwa nani? Kwa mashabiki wao. Mashabiki tutakapokuwa wengi, tunaweza tukapeleka pressure kwa wachezaji ili kuona namna ambavyo wale walokaa kule nje wanatamani kupata ushindi kutoka nini? Kutoka kwetu. Kwa hiyo naombe sana wana Simba, twendeni katika uwanja wa Benjamin Mkapa, twendeni tukaisupport timu.
Leo hakuna kitu duniani, niwaambie ukweli, ambacho unaweza kuachana nacho mwenye mapenzi ya dhati ya timu yake hayupo. Ukimwona mtu mnafiki anasema mimi nimehama timu, huyo mnafiki. Ukimwona mtu anaisusa timu yake, mnafiki. Mwenye mapenzi ya kweli unasusaje kitu chako? Ili iweje? Nani unamsusia? Niko mbele ya kamera sasa kuzungumza mengi. Kuna mtu mmoja amenitumia message, bwana mimi nimeumia. Mnamjua, mbona mmefurahi waandishi wa habari? Mapenzi ya kweli hayawezi kuondoka katika moyo wako. Niwaombe sana wana Simba kwa mara nyingine tena, ili niwapishe wenzangu. Twendeni kwenye uwanja Benjamin Mkapa, twendeni tukasupport timu yetu. Asante.